Mwanamke ukimpa mapenzi atakupa chakula cha ndoa, ukimpa stress atakupa kilio. Mwanamke ukimzaba kibao atasema ulitaka kumuua. Mwanamke anatakiwa avae apendeze ili umpende zaidi. Sasa kama mkeo hutompendezesha, utaishia kutamani wa nje kwa kuona mkeo hajipendi, kumbe mwenyewe ndio mpendezeshi.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone kiboko magome gome ya mapenzi.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo.
Mungu saidie. Mungu wangu saidie. Ah. Oh. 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 Mama oh jamani saidie. Mungu wangu saidie. Mungu saidie, Mungu wangu.
Subira. Nini tatizo Subira? Subira. Nini tatizo? Chungu. Mungu wangu.
Mungu saidie.
Dada, dada samahani. Naombeni mkanisaidie jamani. Naombeni mkanisaidie dada.
Ngoja kwanza usaidiwe nini sasa kakaangu?
Mtu anataka kujifungua dada, naombeni mkanisaidie.
Basi hata salamu basi usalimiane. Haya, niambie kuna nini?
Shikamoo dada, shikamoo dada. Kuna mtu anataka kujifungua ameshikwa na uchungu.
Wapi nani tena nani tena?
Twendeni, twendeni kwanza, twende kwanza, twende kwanza.
Ngoja mama Shura. Hebu njoo huko ambako kuna mtu huko kuna ni mjamzito.
Saidie mtoto wa watu. Twendeni jamani, twendeni. Njoo.
Tusubiri nje basi, tusubiri nje, tusubiri nje.
Yaani nakufa. Yaani nakufa mimi.
Sasa huna mpira, mpira, mpira.
Sina. Sina.
Huna hata safleti.
Uko nyuma. Uko nyuma huko.
Hebu angalia huko kama kuna safleti.
Yeah. Nguo ziko. Siwezi kunyanyua mguu wangu, siwezi.
Njoo na kanga, njoo na kanga tunyanyue, njoo na kanga, njoo na kanga.
Siwezi kunyanyua. Siwezi.
Shika huko kwanza, shika kwanza. Ni kazi.
Yani Yaani sitaki watu wajue. Sitaki watu wajue.
Sasa basi taratibu, nyamaza. Rudi chini, rudi chini, rudi chini, rudi chini kidogo.
Siwezi Daniel, siwezi. Siwezi kunyanyua. Siwezi.
Taratibu. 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 Taratibu, taratibu. Taratibu.
Usipige kelele.
Hapo hapo. Usipige kelele.
Mungu wangu saidie. Mungu wangu saidie.
Haya, usipige kelele.
Saidie Mungu wangu.
Shusha na mikono. Haya, sukuma. Sukuma. Sukuma.
Dada.
Sukuma.
Sukuma.
Taratibu.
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 Siwezi.
Muombe Mungu atakusaidia.
Siwezi.
Haya.
Naishiwa nguvu.
Muombe Mungu, muombe Mungu.
Taratibu Subira, taratibu Subira, taratibu, pole.
Haya, sukuma. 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 Sukuma.
Taratibu,
Taratibu, taratibu Subira.
taratibu, taratibu Subira, taratibu Subira,
Taratibu. Taratibu, mtoto wako anakuja Subira.
taratibu Subira, pole pole pole.
Taratibu.
Naishiwa na nguvu.
Vipi kiwembe, una kiwembe? Kaka uko nje, tuomba kiwembe.
Kipo hapo juu ya nani? Juu ya meza.
Haya. Haya, sukuma. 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 Taratibu.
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 Siwezi.
Muombe Mungu atakusaidia.
Siwezi.
Haya.
Naishiwa nguvu.
Muombe Mungu, muombe Mungu.
Taratibu Subira, taratibu Subira, taratibu.
Haya, sukuma. Sukuma. Haya, sukuma. Sukuma. Jikaze.
Jitahidi.
Jikaze. Huo ndo ukubwa, ukisikia ukubwa ndo huo. Taratibu.
Taratibu Subira, taratibu eh.
Pole.
Pole pole Subira.
Pole Subira. Ukisikia ukubwa ndugu yangu ndo huo eh?
Daniel mwanangu, mtoto wangu. Mwanangu mbona analia?
Usijali Subira, ngoja upate nguvu, sawa? Mtoto wako yupo.
Nimechoka.
Pole sana. Naomba kitenge. Subira amejifungua lakini mtoto sio riziki.
Unamaanisha kwamba kafa?
Ndio.
Mungu wangu. Sasa itakuwaje?
Ehe, sasa huyu mtoto nenda ukamzike, lakini usiende mzika makaburini, kwa sababu utakapomzika makaburini itakuwa ni mtihani kwako na kwangu. Sawa eh? Na hahitaji watu wengi, utaenda kumzika peke yako. Nenda kamzike nyuma ya nyumba yako, sawa?
Haiwezi kuletea shida lakini.
Hakuna shida yoyote.
Dada, Subira anataka mtoto wake. Je, tunafanyaje?
Umemwambia kama amefariki?
Hapana.
Sawa, usimwambie chochote, ila akikuuliza mwambie kwamba nimeondoka naye kwa sababu mtoto wake analia sana, ili tuondoe vurugu kwa ajili ya majirani. Sawa Haya.
Sawa.
Tayari? Basi sawa. Sasa nikwambie kitu. Hii iwe ni siri yako. Usije ukamwambia mtu aina yoyote. Ibaki siri yako wewe na mimi. Sawa?
Ndio. Vipi Subira anajua?
Hapana, Subira hajui.
Asa itakuwaje akija kujua?
Kuhusu Subira, hiyo kazi niachie mimi.
Basi sawa, nimekuelewa dada. Nitajitahidi kukaza.
Hiyo kazi sawa?
Sawa.
Haya, za huko nyumbani mzee Gusa.
Nzuri, lakini si nzuri sana, maana nimekuja kwako huku nikiwa na hofu kukupa taarifa ya Huseni. Ametoroka.
Ah. Kulikoni?
Alikuwa hataki kutafutiwa mwanamke, ataka kutafuta yeye mwenyewe.
Eh?
Lakini hilo lisikusumbue. Mimi ndiye ninajua mke bora ni mke gani. Maana ndio nimemtafutia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nitamtafuta.
Mzee Gusa. Hujua yani, hey, yani hata sikuelewi mzee Gusa. Yaani naona kama umenichezea akili yangu. Eh? Maana wewe ndio ulikuja kwangu kwa masuala hayo. Leo tena huja kuniambia masuala kama hayo. Hivi kweli mimi nitakuelewaje mzee Gusa? Hivi mimi najisikia hivi au binti yangu nikienda kumwambia atajisikiaje yeye?
Cha muhimu ni kwenda kuongea na mwanao. Ongea na mwanao astahimili, wala asilete tabu yoyote ile. Ongea na mwanao, mimi nitajitahidi, Hussein atarudi.
Mimi nimeita ngoma, eh? Nimeita kungu, nimemgharamia mpaka hapa, eh? Hizi gharama zangu nitazipataje? Mpaka shamba langu nimeweka bondi.
Mimi nitakunyamaza, lakini kona nije nikwambie, tulizungumze sisi kama watu wazima, tufanyeje atakapokuja.
Hivi wewe kama mimi naweza kupoteza binti yangu? Hili swala dogo la mapenzi. Swala la mapenzi jambo dogo. Wewe ukashaingia katika wimbi la mapenzi na kijana wako.
Hapana, usije juu, usije juu.
Eh? Yaani mzee umeshanivuruga, sikuelewi.
Mambo yatakuwa sawa, mambo yatakuwa sawa.
Yaani sikuelewi. Yaani umenichanganya sana yani.
Danieli, tangu nijifungue masaa nazidi kupita tu.
Be,
Ukaniambia umeenda na mtoto wako huko nyumbani kwako. Sasa nataka, naona muda umezidi, nataka nimnyonyeshe. Itakuwa nasikia njaa sasa hivi.
ni kweli mdogo wangu. Unajua kwa muda huo ulikuwa hauko vizuri. Ila wakati unajifungua mwanao alikunywa maji mengi sana. Kwa hiyo mwanao amefariki.
Unasemaje? Mwanangu amefariki?
Ndiyo.
Sio kweli Danieli. Sitaki Danieli, namtaka mwanangu.
Sasa hebu nisikilize taratibu,
Danieli, sitaki.
usilie, nyamaza, jikaze. Unajua kama tuko mazingira gani? Wewe unampenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi.
Jamani, Danieli mtoto wangu.
Kweli jikaze mdogo wangu,
Siwezi Danieli, siwezi jamani.
na ndio maana nilishindwa kukwambia pale pale ili uweze kukaa sawa. Pole sana mdogo wangu.
Danieli, nilitegemea ndo atakuwa faraja yangu.
Yote ni
Ndo atakayenipunguza machungu niliyokuwa nayo. Leo hii unaniambia mwanangu amekufa.
Ni kweli mdogo wangu, ila pole sana, pole sana. Yote ni kazi ya Mungu. Pole sana Subira.
Mjomba, mwanamke amepewa uwezo wa kukuza vitu vidogo kuwa vikubwa. Sio kwamba anajifanya ndivyo alivyo. Sasa ogopa sana huyo mkeo unayemuoa, asije akakuza vitu vidogo vikawa vikubwa, hutoifurahia ndoa yako. Ila mpende sana mkeo na mthamini. Mwanamke ukimpa tabasamu atakupa kicheko. Mwanamke ukimdekeza atakupa mapenzi. Mwanamke ukimpa mapenzi atakupa chakula cha ndoa. Ukimpa stress atakupa kilio. Mwanamke ukimzaba kibao atasema ulitaka kumuua. Mwanamke anatakiwa avae apendeze ili umpende zaidi. Sasa kama mkeo hutompendezesha, utaishia kutamani wa nje kwa kuona mkeo hajipendi, kumbe mwenyewe ndio mpendezeshi. Mwanamke anaweza kunyoa nyusi akapaka rangi nyeusi. Hawa ni watu wa kuchekesha. Ukilazimisha uelewe utachoka sana. Unaweza kumpendezesha akaenda kumshukuru aliyemkumbatia na kumwambia umependeza. Mwanamke ukimpa wazo, yani ukimpelekea idea yako, ataligeuza kuwa uhalisia na kufanya maendeleo. Ukimpa na mbegu za kiume, atakupa mtoto. Mwanamke ukimpa 10,000, ataizidisha itakuwa 100,000. Kama mke wako huyo atakuwa adharishi, kuna mambo matatu. Yawezekana hajui huo uwezo wake aliopewa. Yaani unampa pesa alafu hajui kuweka akiba. Unampa pesa ndo kwanza ananunua mawigi na nguo za thamani ili aonekane. Ogopa sana. Mwanamke utamuumiza, atakuwa na majeraha. Ukimuuliza atakwambia nipo sawa, lakini anatembea huko moyo anavuja damu kwa sababu yako. Kitu kingine tu, ukimfahamu huyo mke wako utakaye kuja kumuoa na uwezo wake, utakula vingi vitamu. Chunga sana mwanamke wako asiwe mitandao. Huwezi kujenga mahusiano na mwanamke ambaye bado anajirekodi video alafu anaweka TikTok na status ila sifio na wanaume wengine. Hilo ni bomu la machozi. Haya mjomba, tutakutana kesho.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhimu. Oh, njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhimu. Ukifika mueleze kuwa napata tabu. Karibu Mama Najma.
Haya, asante.
Haya, za huko nzuri.
Sori za hapa.
Shikamoo.
Maraba. Nina habari mbaya.
Habari gani?
Huseni ameondoka hapa kijijini na hana nia tena ya kumwoa binti yangu.
Pole sana Mama Najma, hiyo ni habari ngumu,
Hata akisikia si itakuwaje? Nitaanzaje kumwambia yule binti?
ila Mama Najma, kinachotakiwa sasa hivi mimi na wewe tuwe naye karibu, ili asiweze kujizuru, maana tutakapomwachia peke yake itakuwa ni mtihani. Sawa mama,
Nitashukuru kama tutakuwa pamoja na mimi.
tutakuwa sambamba, tutakuwa bega kwa bega mpaka tuhakikishe Najma anakaa sawa.
Sawa.
Sawa mama wangu, karibu.
Asante. Basi nakutegemea sana.
Haya, karibu sana. Unao mtihani. Haya.
Guga, nakosa hata amani. Nimempoteza mwanangu, nimempoteza Sabiti, nimempoteza na mume wangu pia. Sioni faida yoyote ya kuendelea kuishi hapa duniani.
Subira, Naelewa hali unayoipitia ni mateso kwa namna yake, ila ndio njia pekee ya kukulinda na kuwa salama. Na kama unavyojua hapa kijijini kwetu uvumi unavuma kwa haraka sana, na hasa kwa hali uliokuwepo nayo inaweza ikawa gumzo.
Na ndio maana nikasema sina bahati wala sina furaha. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Sina mtu yote wa kuongea naye, wa kuzungumza naye zaidi yako. Ni bora niondoke tu niende mbali. Na pia hapa kwako nimekuwa kama mzigo. Naomba uniruhusu niondoke.
Usiseme hivyo, wewe sio mzigo, wewe ni rafiki yangu. Naelewa changamoto ni ngumu sana, ila tunaweza tukamshirikisha mtu mwenye busara hapa kijijini. Mtu kama KUNGWI DUME anaweza kutusaidia wewe kuishi salama.
KUNGWI DUME?
Ndio.
Hapana. Hapana. Sitaki kumshirikisha chochote. KUNGWI DUME alinifunza mambo mazuri sana. Kanifunza mambo mengi yenye busara na hekima, lakini hakuna hata moja nilolishika. Siwezi kuonana naye. Sitaki nisikie aibu.
Hapana, usijali. KUNGWI DUME ni mtu mwenye hekima. Ninayo imani atatusaidia. Wala usijali kuhusu hilo. Umesikia? Wewe tufanye mpango hapo ulale, kesho tukiamka mapema tu twende kwake. Ninayo imani atatusaidia, sawa dada? Umesikia? Futa basi machozi, usilie. Futa machozi. Pole sana. Futa machozi afu kisha pumzika, sawa? Usilie, hii hali itapita wala haitodumu. Haya ni mambo tu ya mipito tu haya. Na ndio maana mimi kila ninapokaa na kuombea Mungu. Sawa?
Shukuru.
Kaze basi. Mimi niko hapo jikoni.
Kwa hiyo nikuweke chakula
Mimi naona ni bora kwanza tukaanza kuoga, alafu ndo nile.
au ule ndo uoge, uoge ndo utakula?
Nioge ndo nile.
Haya basi, nenda kuandalia chakula.
Haina shida.
Analia peke yake, moyo hauna furaha, kamkumbuka mume wake wala hana.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo.